Tusikilizane. Mheshimiwa, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniwezesha kuja leo kufanya kazi kubwa sana katika maisha yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru mke wangu na familia yangu kwa kuniunga mkono katika jambo hili kubwa sana. Najua mke wangu mpaka sasa hivi hajarecover, lakini namwombea Mungu atanielewa. La pili, nimshukuru Rais Magufuli kwa moyo wake wa upendo na ushawishi wake wa hali ya juu aliotumia kuniwin mpaka kuja kwenye Chama cha Mapinduzi. Alifanya kazi kubwa sana, na mheshimu sana, na mshukuru sana. Nimekuja kueleza kwa nini nimerudi nyumbani. Jibu lake rahisi tu, nimerudi nyumbani basi. Nimerudi nyumbani basi. Sijarudi kwa jirani wala kwa mtu wa pekee, nimerudi nyumbani kwangu. Nyinyi mnafahamu watu wa Monduli historia yangu ya chama. Toka nimekuwa mtoto mdogo mpaka sasa. Nimelelewa na kutunzwa na chama hiki. Kwa hiyo nakishukuru kwa kunikubali. Nashukuru sana viongozi wa chama, rais, katibu mkuu, makamu na Bwana Polepole kwa kuharakisha jambo hili mpaka nikakubaliwa tena kurudi CCM. Nawashukuru sana. Jambo langu la pili, nimerudi CCM kwa sababu nimekuwa impressed na kazi nzuri inayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Rais anafanya kazi nzuri sana na mawaziri wake na nchi nzima. Kuna wakati ilikuwa ni ndege kila wilaya, kila wilaya kuna waziri, kuna waziri, kuna waziri. Mambo yalikuwa yanakwenda kwa kasi sana, na kasi hii anaifanya rais. Nimekuja kuwaombeni tumuunge mkono, tumuunge mkono ili kazi hii iendelee vizuri. La tatu, na mnisikilize vizuri, kwa Chadema nawaambia asanteni sana viongozi wa Chadema na wananchi wanachama wa Chadema, asanteni na washukuruni sana. Sina zaidi, asanteni na washukuru sana. Msiniwekee maneno mdomoni. Asanteni na washukuru sana. Ndugu zangu, Mwalimu alipokuwa Tume ya Kusini aliwahi kuhutubia halmashauri kuu moja ya taifa, akaifanya ni somo, tukafundishwa somoni. Akatufundisha kwamba duniani hapa kuna viongozi wa aina mbili. Moja wanaita bookkeepers, wengine ni visionary leaders. Bookkeepers hawa nani? Ni wale wanaangalia mahesabu yanakwendaje, waombe mikopo. IMF imesemaje, waombe mikopo. Visionary leader ni kiongozi ambaye anatazama mbele. Miaka 50 ijayo mwanafunzi aliyemaliza Dodoma University atakwenda wapi? Miaka 50 ijayo mwananchi atapata kazi gani? Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Napenda kuambieni Magufuli ni visionary leader. Kwa kuwa visionary leader, nchi inakwenda kwa kasi sana. Inawezekana ikatokea makosa hapa na pale, lakini nchi inakwenda kwa kasi inayopasa. Nidhamu ya wafanyikazi imekuwa ya hali ya juu sana. Tukienda namna hii, tukimsaidia, mambo yatakwenda vizuri katika nchi yetu. Kwa hiyo nimekuja kuambieni mimi najiunga naye kujishiriki katika mahitaji mapana ya nchi yetu ya kusaidiana kuendeleza taifa letu. Sina mashaka juu ya uongozi wake na namwamini kwamba tukimuunga mkono wote kwa pamoja atafika mbali sana. Jambo langu la tatu, kwanza nimesahau kuambieni amewasalimuni sana. Alitamani kuja lakini hakuweza, mama yake ni mgonjwa na alikuwa na ugeni wa Rais Kagame. Alinituma ni watu salamu.
Akaniambia wacha mkafurahi huko, mkachinje ng'ombe mfurahi, lakini nitakuja na mimi siku nyingine. Jambo langu la tatu, la nne ni amani. Ndugu zangu, amani ndio imedumisha Chama cha Mapinduzi kushinda katika chaguzi zilizopita. Wananchi wa Tanzania wanathamini sana amani, na amani hii ndio inayotupa credit ya kushinda kwenye uchaguzi. Lakini kuna maneno maneno nimesikia sikia ya kibaguzi yanaanzaanza. Nasema amani ndio imetufanya Chama cha Mapinduzi kushinda kila uchaguzi. Lakini nimeanza kusikia sikia maneno ya kibaguzi.
Ngoja ngoja, aisema. Leta hizo nani hapa. Hii hapa, hii inaenda vizuri zaidi.
Nimeanza kusikia
Tulieni basi.
maneno maneno ya kibaguzi baguzi. Oh, kama ni Muislamu usiende kwake, kama ni mwana CCM usiende kwake, kama ni mwana Chadema usiende kwake, na kadhalika na kadhalika. Na kuambiana tubaguane, jambo baya sana. Hata hapa Monduli limetokea tokea. Kuna rafiki yangu alikuwa anakuja kijijini, akaambiwa ukienda kwa Lowassa watakuandika, watapeleka jina kwa mkuu wa wilaya. Sasa ya Rabi, jina kwa mkuu wa wilaya linahusu nini kuja kwangu nyumbani kwangu? Kwa hiyo nasema swala la kuanzisha vitu vya namna hiyo haitusaidii. Tusibaguane, tupingane bila kupigana, tuheshimiane. Mkristo akitaka kwenda kwa Muislamu aende, Muislamu akitaka kwenda kwa Mkristo na aende. Tuheshimiane. Tumekaa hapa miaka mingi ya umoja na mshikamano. Tukianza kuleta chokochoko hizo itatuharibia. Hata kwenye ilani ya chama ambayo ametusomea Humphrey Polepole, binadamu wote ni sawa na Afrika ni moja. Ni imani yetu kwa chama chetu kwamba tutashika imani hiyo kwa ajili ya faida ya watu wengi. Nimalizie kwa kusema nimekuja kurudi nyumbani. Nimekuja tushirikiane. Nimekuja kuwapeni salamu za Mheshimiwa Rais. Nimekuja kuwaomba wote tujiunge kumuunga mkono Rais Magufuli. Mimi niligombea urais uchaguzi uliopita. Nilipata kura nyingi kidogo, sio ndogo sana, milioni 6. Nawashukuru sana wale walionipa zile kura. Lakini sasa nawaomba Watanzania wote wale ambao kwa upendo walinipa hizo kura milioni 6 wazielekeze kwa Rais Magufuli. Tumuunge mkono ili apate nguvu ya kuliongoza taifa letu. Maneno yatakuwepo, watamkatisha tamaa, lakini tunamwambia tuko nyuma yako.
Hii hapa tena.
Hawa wanaohujumu jamani, acheni sasa. Nasema tumuunge mkono na kumpa support ili aweze kuendelea na kazi yake. Namalizia kwa kuwashukuru sana kwa kuja kulipokea. Asanteni sana, mnanipa faraja sana. Na mwisho kabisa namshukuru Bwana Polepole kwa kuwakilisha makao makuu. Aliigonga sana zamani, alikuwa anasema kweli kweli kwenye TV. Lakini sasa ndugu moja tunaelewana kijenga Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo nawashukuruni, asanteni na kwaheri.